Yesu asifiwe. Wale wanafunzi walionijibu nitakuwa na zawadi na wajua waliojibu. Sasa sikiliza, sikiliza, manake tumegundua kuna hitaji la nini? La ukombozi, kwa sababu mbili kuu ambazo nimezungumza. Nimesema ya kwamba kwa sababu wote wametenda dhambi, na la pili nikasema kwa sababu hakuna hata mwenye haki hata mmoja. Maanake hata na sisi wote ni wenye dhambi, hatuna hata mwenye haki mmoja. Kwa hiyo tunahitaji kuhesabiwa haki kwa njia ya Yesu Kristo. Inua mikono yako, fumba macho yako. Be serious guys. Tunafanya kwa Mungu. Unaweza ukadhani unachokifanya hapa kina matokeo. Spiritually kina matokeo makubwa ambayo hujawahi kuelewa, na utaona maisha yako yanabadilika baada ya sala hii ambayo utaifanya. Sema: Mungu Baba, ninakushukuru kwa sababu ya upendo wako juu ya maisha yangu.
Juu ya maisha yangu.
Uliona ya kwamba
Uliona ya kwamba mimi uliyeniumba kwa sura na mfano wako nimekukaidi, nimekutenda dhambi, ukamtoa Yesu ili aweze
mimi uliyeniumba kwa sura na mfano wako nimekukaidi, nimekutenda dhambi, ukamtoa Yesu Kristo ili aweze kunirejesha tena katika mahusiano yangu na wewe.
mahusiano yangu na
Asante kwa ile damu ya Yesu iliyomwagika msalabani kwa ajili ya dhambi zangu ili kuleta ukombozi kamili.
ile damu ya Yesu iliyomwagika kwa ajili ya dhambi ukombozi kamili.
Ninatubu dhambi zangu zote, naomba unisamehe.
Dhambi zangu zote, Naomba unisamehe.
Ninaamini ulimfufua Kristo kutoka wafu, nami ninampokea awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, kwa maisha yangu, kwa kinywa changu ninamkiri Yesu kwa Bwana na Mwokozi wangu.
Ninaamini ulimfufua kutoka wafu, nami ninampokea awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, kwa maisha yangu, kwa kinywa changu ninamkiri Yesu kuwa Bwana Na Mwokozi wangu.
Asante kwa kuniokoa, Asante kwa kuwa baba yangu nami kuwa mtoto wako.
Asante kwa kuniokoa. Kuwa baba yangu, Nami kuwa mtoto wako.
Nitakutii wewe, wala sitotii tamaa zangu, katika jina la Yesu.
Nitakutii wala sitotii tamaa Katika jina la Yesu.
Tulia nikuombee. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu, asante kwa neema yako ya wokovu juu ya kundi kubwa hili, juu ya jeshi kubwa hili, katika jina la Yesu. Neema yako izidi kwa watoto hao kwa jina la Yesu. Kama vile dhambi ilivyoleta mauti, kama vile dhambi ilivyoleta magonjwa, kama vile dhambi ilivyoleta maskini na laana, vivyo hivyo haki yako ikayaondoe kwa jina la Yesu. Kila aina ya magonjwa yakaachie watoto hawa, kila nguvu za giza ninaziamuru zikashindwe kwa jina la Yesu. Ninakemea mapepo yote, nguvu za uchawi zikashindwe, majini yakashindwe. Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka chia maisha ya watoto wao, toka chia watoto wao, toka kila laana ya ukoo kwa damu ya Yesu tunaivunja. Ninatangaza uhuru, natangaza ukombozi katika maisha ya watoto hao in the mighty name of Jesus. Ninawaacha mikononi mwako, walinde, watunze, wafanikishe katika masomo yao, wabariki zaidi kwa jina la Yesu, amen.
Amen.
Bariki Bwana kwa makofi. Mungu akubariki, tukutane tena.